Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Basi leo tutaangalia namna ya kupika katlesi za nyama nzuri sana na tamu sana. Basi wewe kama hujawahi kusubscribe katika hii channel yangu, please usipitwe na neno lililoandikwa subscribe hapo, na itakuja kengele mbele yako, usiache kuibonyeza ili usipitwe na video zangu nitakazokuwa na posti. Instagram naitwa Asha Yummy, usiache kunifollow. Leo nimejiunga na YouTube mwenzangu Najla's Kitchen ambaye yeye ametupikia katlesi za samaki. Nitawekea linki katika description box yangu ili muweze kuangalia video yake. Nimetumia kitunguu nusu na mafuta kijiko kimoja, nimekaanga dakika moja, nikatia kitunguu saumu na tangawizi mbichi kijiko kimoja kama unavyoona hapo nafanya. Utakaanga kwa muda wa dakika moja tu. Halafu utachukua nyama utatia. Hiyo nyama ni nusu kilo nimeweka hapo. Kwa hiyo utaikaanga kama unavyoona hapo nafanya mpaka itakauka maji. Ikisha kukauka maji kama hivyo, utachukua bizari nyembamba nusu, utachukua manjano nusu na karipoda nusu, utatia na pilipili manga nusu nusu pamoja na pilipili yoyote ambayo utakayotumia wewe mwenyewe utakayoipenda. Utachanganya vizuri kama hivyo kwa muda wa dakika moja. Halafu utatia karoti moja nimetumia na pilipili boga nyekundu na kijani nusu nusu. Utachanganya mchanganyiko wako vizuri kama hivyo unavyoona mimi nafanya hapo mpaka uchanganyike vizuri, na wenyewe utatumia kwa dakika moja tu. Nimetia pilipili ya kijani mbili na korianda nimetia kama vijiko viwili. Nitaweka na limao. Kwa hiyo hapo nyama yangu itakuwa imeshakolea kila kitu na imeiva vizuri. Utachanganya vizuri kama hivyo, utaiona nyama yetu itakavyokuwa. Hapo iko tayari nyama yetu kama unavyoiona, mashallah, imeiva vizuri na iko tayari kutumika. Nimechemsha viazi vitano sawa na nusu kilo, nikavitoa maganda, nikaviponda. Kwa hiyo nachanganya viazi na nyama. Lakini mimi nilifanya haraka, nilichanganya nyama wakati ya moto. Unatakiwa uitumie nyama ikiwa ishakuwa baridi, inakuwa ni vizuri zaidi. Lakini mimi nilikuwa na haraka na time tena ya kuftari, kwa hiyo wapenzi mtanisamehe. Utachanganya vizuri kama hivyo mpaka itakapokuwa imechanganyika. Halafu utafanya madonge yako na staili ambayo ya shape unayopenda wewe. Ni nzuri sana, zimekolea kila kitu hizi katlesi, alafu ni rahisi sana kufanya. Kama unavyoziona, utatengeneza madonge yako kwa size kama hiyo. We mwenyewe utaangalia, ukitaka shepu hiyo ama ukitaka shepu ya duara utatengeneza we mwenyewe. Kwa hiyo zote utazifanya hivyo hivyo mpaka utamaliza kama unavyoona mimi nafanya. Kama ulivyoona hapo, nimemaliza kufanya hiyo hatua ya kwanza. Kwa hiyo sasa hivi nitachukua chenga za mkate nitatia kama unavyoona hapo. Hii inasaidia katlesi yako kushikana vizuri na isiweze kupasuka, na vile vile inaweza kuwa inakuwa crunch. Kwa hiyo utaziendeleza zote hizo mpaka utamaliza kuzitia chenga za mkate. Kama hivyo ulivyoona hapo, mie nimezimaliza zote mashallah, na ziko tayari sasa hivi kwenda kuchomwa. Unaweza ukaziacha hapo kwanza zikakaa kidogo zikazidi kujishika, halafu ndo ukazichoma. Nimechukua mayai mawili, nimeyapiga kama unavyoona hivyo. Nitachukua na kijiko kimoja cha maji nitaweka, halafu nitapiga tena vizuri mayai yangu. Maana ya kutia maji ni kwamba katlesi zako zisiwe na mayai sana, na vile vile yai liweze kukolea vizuri katika katlesi yako. Utaweka karai jikoni, halafu utaanza kuzichoma kwa moto wa saizi. Lakini hizi nimetoa za kwanza, nimetia tena za pili kama hivyo unavyoziona. Utazichoma hivyo hivyo, na moto wake usio mkali sana wala usio mdogo sana. Ukiweka moto mdogo zitapasuka, na ukiweka moto mkali sana vile vile zitaungua. Kwa hiyo utazichoma hivyo na utazigeuza katlesi zako mpaka kala ambayo wewe mwenyewe utapenda. Ukitaka ziwe nyeupe nyeupe, ukitaka ziwe na rangi kama hiyo ya gold, basi wewe mwenyewe mapendekezo yako.
Ni nzuri sana na ni tamu sana wapenzi, hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Katlesi zinalika sana. Basi kama unavyoona tayari hapo zimeshaiva. Nitazitoa zote kama unavyoziona, mashallah. Naona na ziko vizuri. Tutakata moja tuiangalie ndani jinsi ilivyoiva. Zinanukia hapo na ziko vizuri. Nilipokula katlesi hizi, basi utaweza kula kila siku na kupika kila siku. Umeona eh? Mashallah, ziko vizuri kabisa na ni tamu, zimekolea kila kitu. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Kama wewe hujawahi kusubscribe hapo, usipite bila neno lililoandikwa subscribe, na utabonyeza kengele mbele yako, usiache kuibonyeza ili usipitwe na video zangu. Na usiache kumwangalia Najla's Kitchen video yake. Asanteni sana, shukran.